Zimesalia siku 7 pekee kwa wakazi wa eneo bunge la Msambweni kushiriki katika uchaguzi mdogo. Wagombea mbalimbali wameendelea kujipigia debe, huku mwandishi wetu Nicky Gitonga akituarifu zaidi.
Wafuasi wa mgombea huru katika uchaguzi mdogo wa Msambweni Faisal Bader wanalaumu wapinzani wao wakuu wa chama cha ODM kwa wana njama ya kuiba kura katika uchaguzi mdogo wa Msambweni.
Vitisho vyenyewe inasemekana ya kwamba kutakuja vibakuli vilivyofinikwa, visanduku vilivyofinikwa, hotpot za kuletea vyakula, lakini si vyakula ambavyo vitakuwa katika hizo hotpot, bali itakuwa ni kura ambazo zimetengenezwa ili kuchafua uchaguzi wetu.
Kuna hawa wenzetu ma opponent wanaojiita watu wa handshake, watu wa gii, wakijipiga kifua kwamba wao wako na support ya serikali.
Wafuasi hao wa Bader wakiitaka tume ya uchaguzi na mipaka nchini kuwa macho ili kuona kwamba wizi wa kura katika uchaguzi mdogo wa Msambweni hautokei.
Na tunamwambia na tunatoa onyo, kama Bwana Chebukati atasaidi na hawa jamaa mpaka kuweza kuruhusu vitu hivi na kusiwe na security ya kutosha, sisi hatuwezi kukubali.
Ifikapo siku tarehe 15 mwezi wa Disemba mwaka huu, kwamba tuwe na uchaguzi wa amani, kusiwe na vurugu.
Madai ambayo yamepuuziliwa mbali na wanachungwa wa mgombea wa chama cha ODM Omar Boga wakisema kwamba madai hayo hayana msingi wowote.
Faisal tushamzoea. Wakati kwa tunaenda kwa nomination, tulikubaliana kuwa na candidates wanne. Alikuwa Faisal, akawa Zani, akawa Charlotte na akawa Boga. Na wakakubaliana mbele ya baba na Joho kwamba wataenda wote, atakayeshinda ndiye atakayebaki. Lakini Faisal kwa vile ni muoga na hana nguvu za kwenda kwenye competition, alidai kwamba ataibiwa. Na hivi sasa asha consider, ameona huko mbele anaenda kuibiwa. Ndio hivi sasa ameanza ameona sasa anaenda kushindwa. Ndio hivi sasa anaanza kudai madai ya kuibiwa.
Na sasa ameona uji uko moto na sisi tumeshikilia vizuri, tuko na deputy party leader wetu 001 yuko hapa.
Sisi hatuibi kura. Timu yetu ya ODM ni ya kuaminika.
Wafuasi wa ODM katika eneo bunge la Msambweni wakiwataka wapinzani wao kutoingiza siasa kwa taasisi huru nchini.
Sasa twakwambia kama umeanza kusema kama utaibiwa, sisi twakwambia hapa hakuna wizi. Kama umeona kwamba sasa huna msaada wote, tafadhali enua mikono utufuate sisi.
Na hichi chama cha ODM mmekizoea vibaya. Mtu akitaka kazi anakuja kwa ODM, akipata kazi anaona ODM haifai tena, anaondoka. Mnatukoroga sisi wananchi bana.
Wafuasi wa Bader wakiwalaumu wapinzani wao wakuu wa chungwa kwa kile wanachodai kwamba wanaendeleza siasa za matusi na mgawanyiko.
Sisi watu wa Kwale tumezoea amani. Uchumi wetu kikubwa tulichoadamia ilikuwa ni utalii. Yeye ameanza kuleta vitisho na mpaka sasa unapata tourist wameanza kuogopa, uchumi unaanza kushuka.
Tunawauliza na kuwanasi wanachama wa ODM hapa Msambweni, tukikatae chama hichi cha chungwa kwa sababu ni biashara ya mtu binafsi.
Mambo ya matusi hatuyataki Msambweni, tunataka amani, tunataka watu wa Msambweni wapige kura zao kwa amani.
Kutoka eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.